Tuko hapa tunashuhudia mashabiki wa Simba wakiendelea kuingia katika uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia tu mechi yao ya kwanza kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa 2022-23. Atueleze tu matarajio yake, lakini kwa kikosi alichonacho leo Geita, inakuwaje wao dhidi ya Geita Gold? Mambo mzima?
Poa, mimi mzima kabisa.
Mbona hamna vibe hivi?
Ah, vibe tunalo, vibe tunalo.
Hebu tulione hapa
Vibe ndo kama hilo.
mapema sana.
Ah, sana sana tushashinda.
Leo mnacheza dhidi ya Geita Gold, timu ambayo msimu uliopita mlishinda 2-1 mkaja mkatoa sare ya 1-1. Vipi leo kocha Zoran Maki mechi yake ya kwanza kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Yaani japokuwa ni mechi yake ya kwanza kukutana na Geita Gold, lakini si wenyewe wachezaji wanawajua Geita Gold, kwa hiyo so mechi ngeni sana, na kwa hapa na hakika tutachukua ushindi hapa.
Leo matarajio yako makubwa hasa ni kwa mnashinda leo, mnashinda ngapi kwa mfano?
Leo tunawapiga tatu tu, sio nyingi, tatu tu zina.
Kila shabiki anakwambia tunawapiga tatu, tatu, tatu.
Yaani tunasema tatu kwa sababu tuna uhakika kwamba tatu lazima tuwapige.
Kwa nini tatu?
Yaani hao yani hiyo lazima, yani sio kwamba ni kitu cha kuuliza, yani ni lazima hiyo.
Inaonekana mna hasira.
Yaani tuna hasira kwa sababu tumetoka yani kupoteza mechi juzi, kwa hiyo tuna hasira sana. Kwa hiyo lazima tushinde.
Kufungwa na Yanga kunaonekana kuna wauma. Ni kufungwa na Yanga tu au kuna kitu kingine hasa kinawaumiza?
Kwa kweli mimi ninavyoona yani kama vile tu kufungwa na Yanga, japokuwa kuna vitu baadhi vya vitu, lakini ni kufungwa na Yanga ndio kinatuumiza sana.
Vitu gani hivyo, au pengine namna mtu ambavyo anafunga au?
So kwamba namna yani kutokana tuna upinzani wetu kati yao na sisi, kwa hiyo bado tuna chuki, yani chuki fulani hivi, na tunawataka sana, yani tunataka hata yani tunawataka hata kesho ile, natamani hata kesho yani mechi ingerudiwa.
Bado mnawataka? Wao uogopi?
Asiogopi.
Kwa sababu gani? Pengine kwa sababu wao walishadhihirisha kwamba wanaweza kufanya comeback.
Yani tunaweza tukawafunga kwa sababu tuna uhakika, yani tuseme tu kama imetokea, sio tuseme bahati mbaya, ila ni kama tu hivyo tumepoteza tu kwa Yanga, lakini tunaweza tukafanya vizuri tena.
George Mpole huyu hapa, mzee alomaliza na aliochukua kiatu cha ufungaji bora, alafu aliwafunga pia msimu uliopita.
Alitufunga kweli, lakini kwa sasa hivi yani asahau, asije akasema tena itajirudia.
Anaweza akafunga kwa sababu msimu uliopita alikuwa Inonga, pia leo yupo, ila kuna Watara ambaye ameongezeka.
Kwenye kikosi cha Geita Gold ukijaribu kuangalia kuna baadhi ya wachezaji ambao wametoka toka, kwa hiyo hatukiogopi sana, yani hatukichukulii sana hivyo, lakini mechi itakuwa ni ngumu, lakini leo lazima tushinde.
Nafahamu mama Yondani yupo kule. Si mnampata vizuri Yondani?
Napata, lakini sasa hivi kidogo kiwango kimebonyea kidogo, sio kama mwanza, yani ndio uhakika nao.
Unawakaga.
Na
Mtani jana ameshinda kule, anaongoza ligi tayari.
leo lazima sisi tuongoze ligi, maana kule ni ametoka kupiga 2-1, kwa hiyo lazima sisi tunashinda 3-0, kwa hiyo sisi ndio tunakuwa
Kumbe ndio maana kila shabiki anasema tatu ile mkakae pale.
nataka tukae pale juu, kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao bado hawajitokeza uwanjani mpaka sasa hivi?
Jamani, nasema wale ambao watakuwa hapo karibu waendelee kuja, bado tuna nafasi kubwa ya kuja kuishangilia timu yetu, na kama basi kishindikana, yani yule akishindwa kufika, basi tuangalie tu hata huko kwa nyumbani.
Shukrani sana.
Hamna noma.
Bana, hizo ni tambo tu za mashabiki wa Simba ambao tayari wameshaanza kuingia katika uwanja huu wa Mkapa. Ni Simba dhidi ya Geita Gold. Nani ataibuka mshindi siku ya leo? Mimi ni Zaina Mohamed, tuendelee kufuatilia Ayoma TV.